Leo moja kwa moja nakuwa muwazi kabisa. Unajua mimi napenda sana couple ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, na kuna vitu vingi sana tulienjoy kipindi kile ambacho Diamond Platnumz anadate na Tanasha Donna. Unajua Diamond Platnumz wa kipindi kile na Diamond wa sasa hivi kuna tofauti kidogo ambayo Diamond Platnumz alikuwa nao. Kipindi ambacho Diamond alikuwa anadate na Tanasha Donna, Tanasha mwenyewe alihakikisha anafanya Diamond Platnumz kuwa smart kabisa. Kama unakumbuka, kabla hawajakutana Diamond Platnumz alikuwa na suka, lakini baada tu ya Tanasha na Diamond Platnumz kuanza mahusiano, Tanasha akamshawishi Diamond Platnumz akasema, mpenzi wangu, naomba hizo nywele uzinyoe na uwe smart kabisa. Hili jambo alishawahi kufunguka Tanasha Donna. Kiukweli kabisa kuna picha mbalimbali za kipindi kile tuliziona namna ambavyo Diamond Platnumz alivyokuwa gentleman, namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anapendeza kwelikweli. Lakini Diamond tangu alipoachana na Tanasha pale 2021 hivi, kuna mabadiliko ambayo tulianza kuyaona. Msanii Diamond Platnumz akawa rafu, akawa jipendi na vitu kama hivyo. Unajua hili wiki kuna story mbalimbali ambazo tulianza kusikia mwanzoni na kila mtu alikuwa anasema la kwake, bwana, hizi stories zina ukweli, na moja kwa moja wote tulikuwa tuna uhakika zaidi kama ni kweli Diamond pamoja na Tanasha Donna wamerudiana. Lakini nafanya hii habari kwa kukuletea taarifa nzuri. Mtu yeyote ambaye unapenda mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, basi habari hii inakuhusu sana. Leo hii kwa mara ya kwanza kabisa tumeamini kwamba Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wana mawasiliano mazuri kabisa. Unajua hizi photoshoot za juzi hapa kuna picha ambazo msanii Diamond Platnumz ameziposti jana, na kwenye hizi picha inasemekana kwamba Tanasha Donna pia alikuwepo photoshoot akiangalia namna ambavyo wanapiga baba na mtoto wake. Hili jambo kuna baadhi ya watu walibisha, walisema hapana, mtoto huyu amekuja Tanzania, hajaja na Tanasha Donna. Sasa kwa taarifa yako, kwenye hizi picha leo hii Diamond Platnumz ameposti hii hapa video, ni behind the scene, namna ambavyo walikuwa wanapiga picha na vitu kama hivyo, na tunaona moja kwa moja namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa karibu na mtoto wake. Lakini ukitazama na ukisikiliza kwa makini kabisa, kuna sauti ya kike nzuri inasikika hapo, na sauti hii ni ya Tanasha Donna. Alikuwa anamwambia mtoto wake, smile bwana, hebu tuoneshe tabasamu lako zuri kabisa. Tanasha anamwambia mtoto wake aweze kutabasamu ili picha iweze katoka vizuri zaidi. Sasa baada tu ya watu kusikia sauti ya Tanasha, nikiwepo mimi pia nimefurahia sana kuona kwamba Diamond Platnumz ana mawasiliano mazuri kabisa na Tanasha Donna. Jambo hili ni jambo zuri sana, ni jambo ambalo kiukweli kabisa tumefurahia kuliona kwamba Diamond Platnumz na mtoto wa Tanasha wako vizuri, lakini pia Diamond na Tanasha Donna ni kama wamerudiana. Hili ni jambo jema sana kwetu, na watu wengi tunasema hili ndio jambo ambalo tulikuwa tunasubiri kwa miaka nenda rudi, Tanasha Donna na Diamond Platnumz waweze kurudiana na kuweka mambo sawa. Basi kwa wale wote ambao walihisi kwamba pengine msanii Diamond Platnumz hawezi kuishi vizuri na Tanasha Donna, kwa sababu kuna baadhi ya watu walisema hapana, Tanasha ni kama bado ana kinyongo sana na familia ya Diamond Platnumz. Leo hii tumepata jibu kwamba Tanasha alisha move on na amewasamehe kabisa familia ya Diamond Platnumz, na this time tunavyoongea pengine yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond pamoja na Tanasha wanazunguka sehemu mbalimbali kwa sasa hivi, lakini inaonekana kwamba kuna kitu ambacho Tanasha ameamua kwamba Diamond Platnumz asiwe anamrekodi sana na vitu kama hivyo, kwa sababu sasa hivi anaogopa maneno ya Watanzania. Hilo ndio jambo ambalo limetokea, na nikaona kwa nini nisikuletea habari hii nzuri kabisa ili tuweze tukafurahi kwa pamoja, Team Tanasha na Diamond Platnumz. Hapo chini niambie wewe unapenda Diamond Platnumz akiwa katika mahusiano ya kimapenzi na nani? Na Tanasha, Zuchu au Zari mama lao? Hapo chini tukutane na utaweza kuniandikia comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana rafiki yangu na nikutakie siku njema.